Itakuwa kitu ni cha mubah, lakini yataka kuwa na adabu nacho, waweza kupotoka. Yataka kila kitu ukiambatanishe na Mwenyezi Mungu. Usingizi ni moja, kwa sababu wewe huu kontroli ule usingizi, ni Mwenyezi Mungu aukontroli, na ukiuangalia bidika ule usingizi ni kwamba Mwenyezi Mungu akuonesha kwamba yeye ndo aweza kukontrol. Kwa hivyo kila kitu jenda na Mwenyezi Mungu, na urudi kwa Mungu kwenye kila kitu. Fa idha aradta nauma, ukitaka kulala, fabsut firashaka, tengeneza firasha yako. Kutengeneza firasha, ujue pale ulalapo pako vipi. Pengine pana wanyama, pana nge, pana hiki, pana hiki, eh? Tena mustakbila alqibla, ulekee kibla, kwa sababu ndio mwelekeo wako, yataka ulekee kibla. Majumba ya zamani yakijengwa ilikuwa ikitungwa kibla, hata pale mahali pa kuosha maiti kulikuwa na majumba, kuna mahali huoshwa maiti, sio majumba ya sasa.
Mwalimu, katika research waliofanya wazungu, kwa nini kwa hawa Waislamu wanaambiwa na mtume wao akilala wakukute kitanda?
Naam.
Hii research yao wao wakaja waka find out, lakini with a highly magnified microscope, kwa mwanadamu akilala akienuka, huu mwili wake huwata vitu sampuli sampuli pale kwenye, lakini havionekani mpaka kwa ile ninio highly magnetic ninio kwenye telescope whatever. Sasa ukirejea kulala tena, vikikugandama kwenye mwili wako waweza kupata maradhi ambayo hayajulikani na ikakusumbua. This is their research.
Kabisa, mashallah. Kwa sababu kitu ambacho kwamba Mtume amekifanya, ametwambia kuna hikma yake, kuna na mafundisho yake, na binadamu hawezi kulala sehemu moja. Ukiwa mgonjwa, ukilala sehemu moja utaingiwa na vidonda, haiwezekani. Lazima ajizungue. Na katika miujiza ya Ashabil Kahfi ni kwamba walikijizungua, watu wamelala miaka 300 na zaidi, kisha wakatoka ni wazima. Nkuonesha ile tena, wakawa lile jua laingia pako wakati fulani na ita pengine hapati neno. Sasa hii yote ni kwamba ni ijazi ya Mwenyezi Mungu. Ukilala ukiweka ubavu wako wa kulia, kuna madaktari wameonesha namna gani ambapo kwamba ni kitu cha msaidia binadamu. Mustaqbil alqibla wanam ala yaminika, ulale kwa upande wako wa kulia. Haya ni maneno sasa ndo imethibitishwa. Kama yudjau almayit, kama anavyowekwa maiti fi lahdihi, katika ufuko wake. Waalam anna an-nawma mithla al-maut, jua sana usingizi ni kama maiti, walyaqadha, na kule kupata fahamu, kuinuka, Ni mithlul ba'thi, ni mfano wa kufufuka. Yataka usawir. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia qul yatawaffakum malakul maut, waambie yatawaffakum, malaika watawafisha nyinyi, alladhi ukila bikum, ambao kwamba wataakilishwa. Au mahali pengine Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu atazihuisha zile nafsi. Yatawalla anfusa, huzihuisha, na wakati wa kulala pia huzihuisha. Yeye control papa itukua tu ile nini. Na mahali pengine Mwenyezi Mungu katika Suratul An'am asema tawaffathu rusuluna, watawafisha tumi zetu. Tatuma pap ukiinuka jamaa fulani tulala naye. Juzi kumwona mmoja katika sahibu zetu, jamaa anaagana naye pap, anaingia nyumbani, Dr. Karama Nairobi, anamteremsha papa, anaingia nyumbani, mara anaishwa saa 8 za usiku, akamwambia bwana Doktora, Mwenyezi Mungu tunatana sasa hivi, alala tena moja kwa moja. Tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, hawaongezea upunguzi, time ni zile zile. Walaalla Allaha an yakbidha ruhaka, huenda Mwenyezi Mungu akaichukua roho yako. Wewe usione umpotelewa na usingizi kama wasemavyo Waswahili. Nini hawataka wasisahau, wataka kusahauzisha kufa. Kwambia ampotelewa na usingizi, ampotelewa na roho. Mwenyezi Mungu akontroli kulala kwako, akontroli kuamka kwako, akontroli kifo chako. Hakuna mtu akufa ghafla, ni Mwenyezi Mungu ajua kila kitu chapanga. Ni wewe ulikuwa huyajui tu yale mauti. Sasa uwe wewe ayakbidha ruhaka fi lailatika, katika usiku wako. Fakun mustaidan lilikaihi, yataka uwe tayari wewe. Bi an tanama ala tahara, ulale kwa tahara. Mungu akikutufua wewe uwe na tahara. Wa an takuna wasiyatuka, uwe wasia wako. Una kitu utaka kufanya, basi kifanye kabla hujalala. Ikiwa ndeni usilipe, ikiwa nini uweke kila kitu tayari. Maktubatun tahta wisadati, uandike chini ya mto wako. Watanamu, kisha ulale taiban, ilhali umetubia an dhunubi, ukumbuke madhambi yote uliyofanya siku ile. Mustaghfiran, ilhali wataka maghfira kwa Mungu. Aziman, tena uazimie ala an la tauda ila maasia, usirudi kwenye maasia. Manake maasia sharuti ni mbili. Kwanza ni anadam, ujute. Ujute, na utajuta ikiwa wewe umeazimia kwamba hutayafanya tena. Huwezi kujuta. Kuna wengine huona raha kuyakumbuka yale maasi wakiyafanya, kwamba zamani zetu, manake zamani zetu, manake ni raha.
Sasa huyawezi tena tu. Kuna mambo huyawezi tena, ima kwa sababu ya age au kwa sababu ya mazingara au kwa sababu ya nini, lakini ukikumbuka kama zamani zetu, manake basi bado hakuna toba pale. Naam, naam. Aziman ala an la tauda ila ma'siyati wanwi lkhaira, unuilie kheri lijamii nnasi, kwamba utawafanyia watu. Inna ba'athaka Allahu min naumika, Mungu akikufufua kwenye usingizi wako, kwa sababu wewe hucontrol destiny yako, hujui kwamba wewe ukilala fikiria kwamba hutoamka tena. Watadhkur, kumbuka, annaka satudjiu fi lahdi, kwamba wewe utavumburukana kwenye ufuko. Mimi niko wapi hapa? Manake ukitia kaburini pale hurudi kila kitu chako, Mungu akakuregesha ile roho. Niko wapi mimi? Ndio Mtume asema almayit kalghariq almutaghawwir, ni kama mtu aliozama nino. Wewe uzama baharini watafuta chochote cha kuweza kunino, na pale huregeshewa kila kitu, ukakumbuka kadhalika wahidan faridan laysa maaka illa amaluka. Sasa vile vile wewe utakuwa peke yako, huna mwendani wako isipokuwa ni amali yako. Ni Qur'ani itakuambia haya, walqur'anu hujjatan laka au alaik. Qur'ani ni hoja, itakuuliza, ni saumu, ni swala. Wala tujza illa bisaika, hutolipwa isipokuwa kule kwenda kwako. Usianisike kewe kwa jambo lolote. Wa an laysa lilinsani illa ma saa, hakuna kitu kwa binadamu isipokuwa kile alichokiendea, kile alichokifanya. Na ukidhulumu chochote, wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha hasibin, chembe italetwa. Wala tastajlib annauma, fanya haraka kulala na ukawa na wasiwasi, watembe, wataka tembe, wataka hivi. Ukitokuja wewe mswalie Mtume, mkumbuke Mungu, soma Suratul Mulki, usilale bila kusoma Suratul Mulki, usilale bila kusoma Muawadhateni, usilale bila kusoma Suratul Fatiha, usilale bila kusoma Ayatul Kursi na Akhirul Baqara, na usilale bila kusoma Surati Sijda na Suratul Mulki, na usilale bila kuleta adhkari. Basi pale utapata usingizi raha kabisa. Na ile roho kabla hujalala ukawa umeshughulisha na vitu vizuri, pale ndipo unavyoviona pale duniani. Wewe saa zote wamswalia Mtume, saa zote wamfikiria Mtume, lazima utamng'ota Mtume. Lakini wewe saa zote wafikiria kula, saa zote waangalia maplani ya una ngapi, una ngapi, utapata hapa dili yangu, utapata hivi, utapata hivi. Kwa ilhamu yako ni ulimwengu au ni umtesi wa huyu, wa mrambaramba huyu, wa kimrambaramba huyu. Sasa ukilala Ndipo pale uonapo usingizini kwamba mpiga huyu, wafukuzwa na huyu, wafanya hili, ni kwa sababu ile subconscious yako kutoka usubuhi umejishughulisha na vile vitu ambao kwamba ni vibaya. Lakini uwe wewe saa zote wasoma Qur'ani, saa zote mswalia Mtume, saa zote wako na jambo zuri, saa zote wafikiria kufa, saa zote utayaona mambo mazuri. Wala tasdibi noma takallufan, au kwa taabu, unaona? Kwa kuitengeneza firasha. Uwe wewe wataka lazima upate kitanda kizuri. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Radhiallahu.
Takoma wala tastajlib an-nawma wiki ijayo inshallah. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Sheikh anasema mbona utafuta wewe? Sala peke yako lakini tabu moja. Kitu kikubwa lakini
Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في.
الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في.